Yerusalemu. Nikamwambia naenda kesha, lakini Mungu alikuwa na sababu. Mungu alikuwa na sababu. Akimtumishi, tungeenda na wewe, hata sina moyo wa kufanya ibada hapa, tungeenda na wewe. Nikamwambia hapana, hawa kondoo wachache wanakuhitaji, ninaenda kule, najua kumejaa. Akasema najua huko kumejaa, sijui tungeenda na wewe, kuna nafasi. Nikamwambia hapana, hawa kondoo wadogo baki nao baba. Nikashika kwa mfuko nikapiga kwa jirongo. Hamsikii chenye naongea. Hii mambo inaenda kuwafanyikia nyinyi. Hawa watu, those who walked away from you, let them walk. Wacha waende. Walijibeba wakajichukua, wanaenda wanasengenya, wanajibembeleza. My daughter, my son, stay your life, live your life. Usijibembeleze kwa mtu. Kuanzia leo, don't belittle yourself. You are greater than them. Usinyenyekee sana. Unaona watu wanafikiria ule unyenyekevu ni kufanya tu hivi. Mimi ni pastor, lakini ukiniswaga ngumi utakuwa umeamsha pepo ndani mwangu, utajua kumbe mimi si pastor. Kwani unafikiria mimi ni pastor? Ati unipige mimi ni pastor? Kuna mtu juzi ameniharibia nikisafiri nikienda Kaimosi, nikaweka gari kando, nikatoka nikaweka ngumi, nikamwambia wewe nakuua sahi. Wewe nakuua sahi sahi. Mwingine akakuja akanifanyia ujinga, nilikuwa na nimebeba watu naenda nao. Nikamwambia wewe ni matako ya nyani mzee, matako ya nyani mzee.